Na ni kwa Yesu Mkombozi naomba na kuamini. Na Mungu awaponye na watende mema. Haleluya. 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 Basi nataka wale wanatafuta kazi. Tutaki mwaka huu kukosa fungu la 10 hapa na sadaka. Watu waende wabarikiwe. Kuja kama unataka kazi, kazi. Sio biashara, kazi. Kama unatafuta kazi. Hey. Yesu anaponya. Kama unatafuta kazi, Yesu Baba. Mungu anafungua na kutendea aliyo mema. Mwambie Bwana, nahitaji kazi, nahitaji kufunguliwa. Baba, niondolee aibu, nitakase. Hey. Mwambie Bwana unaweza, Baba nifungulie kazi. Kweli. Yesu, Yesu kimbilio. Yesu Bwana. Hey! Bwana, asante kwa sababu ya wapendwa. Wamenyenyekea mwaka huu, wamechoka kuchekwa. Wanahitaji kufunguliwa katika maisha yao. Baba, fungua njia ya kazi, fungua njia ya kazi, wapatie nafasi ya kazi, tutasema na asante. Pepo ambaye wafunga kazi ya laana za ukoo, kazi ya wachawi, mapepo, watu ambao hawakufanya kazi, tunawaamrisha waondoke ndani yao katika jina la Yesu. Pepo toka, mashetani toka, laana za ukoo toka, uchawi toka. Baba, wafungue, maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Mkombozi naomba na kuamini. Basi Mungu amekubariki, enda ungojee baraka zake, utunze vizuri. Bwana asifiwe. Andoa, ndoa, ndoa.
Anaweza.
Anaweza Yesu. Ndoa, ndoa. Kama uko na shida kwa ndoa, kama ndoa yako haiendi vizuri ama mtoto wako, kuja. Oh.
Kimbilio.
Baba na kuinua Jehova, maana wewe ni Mungu. Ndoa, ndoa, ndoa. Daktari, ndoa, ndoa, ndoa. Yesu Baba. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Hawa wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya ndoa, wengine ni kwa ajili ya watoto wao, wengine ni wenyewe. Jehova, leta amani katika ndoa, leta urejesho katika ndoa, leta upatanisho kwa ndoa. Baba, mchawi ambaye anatesa ndoa zao na kuwatenganisha, tunakataa kwa jina la Yesu. Shetani toka. Kama walivyo majina ya watu ambao kuoleka, tunafunja hizo ngome, tunaharibu hiyo madhabahu ya laana za ukoo, tunaiharibu, tunaifunja kwa damu ya Yesu. Pepo toka, ya kutokuoleka toka. Baba, patia amani katika hiyo ndoa, wale hawana ndoa wafungulie kwa Yesu Mkombozi, naomba na kuamini. Mungu amewatendea, mwaka huu utakuwa tofauti. Basi tunaweza keti. Haleluya. Mstari wa 10 tukiendelea. Tukiendelea na Mungu atatubariki sana. Kama umepata. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako. Tunapoanza kusoma utupatie neema na mamlaka. Kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Zaburi 34 tunaanzia mstari mdogo wa 10. Wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Wanasema kwamba kama umeokoka na umevuka mwaka salama, uko hai, unapumua, usitake vitu mingi ya kusumbua akili yako. Utaridhika na ile umevuka nayo kwa mkono na uendelee kuitunza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitafuta mambo mengi ya hii dunia itakulemea na itakurudisha nyuma. Tuendelee.
Mstari wa 11. Njooni enyi wana mnisikilize, nami Nitawafundisha kumcha Bwana.
Wanasema kwamba tuwe watu wa kuenda mikutano, kuja kanisani, tufundishwe, na tukifundishwa tutajua kumcha Bwana. Endelea.
Nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Wanasema kwamba kama wewe ni mtu mzuri, endelea kushika neno la Mungu, upendezwe nawe utapata mema. Unajua kuna watu ambao wapati mema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawashiki mafundisho. Ukishika mafundisho lazima utapata mema. Lazima Mungu atakuinua, atakutoa kiwango hadi kiwango ingine kwa sababu tu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kubarikiwa kama ashiki mafundisho. Tuendelee pale.
Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila.
Uwe mtu ambao kuanzia saa hii, kama ulikosana na mtu, tulisema tarehe 25 ya kwamba tumewachilia. Hakuna mtu atabeba mwingine kwa roho yake. Na nikakwambia mtu ambaye amebeba chuki na mambo mengi ndani yake, huyo ni kama mwendazimu. Mwendazimu amebeba mzigo kubwa sana na hata ajui amebeba nini, inamfinya tu. Hata wewe ukibeba maneno ya watu utakuwa na mzigo ambao hujui itakusaidia namna gani. Afadhali kuachilia. Bwana asifiwe sana. Hata kuachilia leo na utende mema na utabarikiwa.
Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Napenda hii mstari sana. Wacha mabaya, tenda mema, tafuta amani uifuatie. Ila ambayo ni mambo mabaya wachana nayo. Fuatia tu amani. Moyo wako kila wakati uwe na amani. Maisha yako itafuta amani. Hata ukitembea tafuta amani. Na jirani yako tafuta amani. Na marafiki zako tafuta amani. Na ukitafuta amani lazima Mungu atakuonekania. Endelea.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Walilia mwaka uliopita, Bwana akasikia kilio, akawaponya na taabu zao zote, akawavukisha wakaruka mpaka mwaka huu wanaona mwaka mpya. Haleluya. Bwana walilia na Bwana akasikia. Unajua ulipitia mambo magumu sana. Ulipitia mahali mpaka ukajua tu wewe hautafika hii mwaka. Ukaona wewe ni kwisha. Ukajiona kama hakuna mtu anakutambua. Ukaona kama uko peke yako. Lakini leo Bwana anasema kwamba vile ulilia alikuona na akakusamea na akakutakasa akakupa afya mpaka siku ya leo. Tuendelee.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Yaani Mungu hayuko karibu na kila mtu. Wale wamepondeka roho, wale ambao wamepondeka na kunyenyekea, Mungu ako karibu nao. Wacha kiburi, wacha majivuno, wacha fitina, wacha usharati, wacha uongo, mpendo wangu, na Mungu wa amani atakuwa karibu na wewe. Tuendelee.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Hiyo mstari inasema kwamba mateso ambayo umepitia ilikuwa inakujaribu kuona wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mtu mwenye haki ama wewe ni muongo. Na wakati umeshinda, Mungu amekuona wewe ni mwenye haki, ndio sababu amekuweka uwe hai. Kuna mambo Mungu anataka ufanye, kuna mambo Mungu alikuweka anataka uendeleshe. Pengine familia yenu, pengine ni kanisa, pengine kuna kitu ambacho kinafaa mahali kiendelee, na wewe peke yako ndio unaweza endelesha. Haleluya! Ndio sababu Mungu amekuweka pumzi mpaka siku ya leo. Ndio sababu Mungu amekupigania hiyo vita ili usimame uwe mzima na uendeleshe hiyo jambo ambayo Mungu anataka uendeleshe.
Amen.
Endelea.
Huhifadhi mifupa yake yote, haikuvunjika hata mmoja.
Napenda hiyo mstari, alihifadhi mifupa yangu na yako, haikufunjika hata mmoja. Hata kama ulipata ajali hujafunjika. Hata kama ulipata majaribu haujafunjika. Hakuna kitu ambacho kimefunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alihakikisha kwamba kila kitu kwa maisha yako kiko sawa. Miguu, macho, kila kitu kiko sawa. Akili yako na kila kitu kiko sawa.
Kivunjike ndani ya maisha yako. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu amejaa huruma. Tuendelee.
Uovu utamuua asiye haki, nao wakuchukiao mwenye haki watahukumiwa.
Watu ambao wanachukia mwenye haki watalaniwa. Wewe si ni mwenye haki? Wenye wanakuchukia Mungu mwenyewe atawalaani. Hata wewe usisumbukane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anaenda kuwalaani na kupigana nao. Wewe kama umekaa umetulia, kwa sababu huna ubaya na mtu, na mtu naye anakufuatilia, na wewe ndani yako Mungu akiangalia anaona huna kikwazo, haujachukia mtu yoyote, haujaendea mtu kwa waganga, haujamtendea kwa majini, basi yeye ndiye atakupigania. Tuendelee.
Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana usikomboa nafsi za watumishi wake. Yaani wewe mtumishi wa Mungu, Mungu atakukomboa. Bwana asifiwe. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mshiriki, Bwana atakukomboa. Haleluya. Hata kuacha hata dakika moja. Saa hii chukua nguvu. Usiku niliwasomea kitabu ya kusema kwamba ufanye nini, uwe shujaa na hodari. Unakumbuka hiyo kitabu? Uwe shujaa alafu uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa shujaa na ukuwa hodari, Bwana hatakuacha. Hatakuacha hata dakika moja, mfupa wako hautavunjika. Tunaenda kitabu cha mwisho kwa sababu tulihubiri sana na saa hii kuna watu wa kukua, lazima pia tuwapee neno. Mithali 26. 26 mstari wa 7.
Tasoma katika jina la Yesu, Mithali 26 mstari wa 7. Miguu yake achechemeaye huwa dhaifu, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu.
Wanasema kwamba miguu yake achechemeaye. Yaani, oh, vilenge vyake katika na kusikama tawe, hata kutembea siwezi. Utaendelea tu kushinda. Wewe endelea kujikaza. Lakini ukiendelea tu hivyo utakuwa dhaifu sana. Haleluya. Ukiendelea kulialia, shetani atakuweka uwe mdhaifu zaidi. Na hutaweza hata kuamuka wala kutembea. Lakini ukiwa mtu mwenye hekima, mtu ambaye umeokoka, hata katika hiyo hali ambao unaona kwamba huwezi, unajiweka unaweza. Ndio ufaulu katika maisha yako.
Kama mfuko wa vito katika chungu ya mawe, kadhalika mtu amuheshimuye mpumbavu.
Yaani huwezi kuheshimiwa kama wewe mwenyewe ni mjinga, kama wewe mwenyewe huna heshima, kama wewe mwenyewe hautendi mambo ambayo inatakikana. Unasema watoto wangu wanipendi, wanapenda tu baba yao. Wewe mama hauendi sawa. Wanasema tu baba anasema watoto wangu wanapenda tu mama, lakini wanipendi. Wewe jichunguze, kuna mahali hauendi vizuri kwa hiyo boma. Wakati utarekebisha watakupea heshima yako. Unajua wanaangalia vile mambo inaenda, ndio sababu hawakupendi, na ukirekebisha watakupenda. Haleluya. Hata mimi hapa nikisema washiriki wanipendi, kuna mahali siendi sawa. Nikienda sawa watanipenda. Kwa hivyo kila mtu ni kujiangalia ni wapi inafanya unakosa heshima. Tuendelee.
Kama mwiba uingiao katika mkono wa mlevi, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu.
Wanasema kwamba mlevi analewa anaenda kuanguka hata kwa mimba, inamtunga tunga hata asikii. Wakati pombe inaisha kwa akili ndiye atajikuta ako na mimba ametungwa tungwa ama amekatakatwa. Mpumbavu ambaye hajui kutubu na kuomba na kufunga hako namna hiyo, mpaka aingie kwa madhara, aingie mwenyewe ndiye ataanza kujitoa na tayari ameingia ndani. Usiingie kwa dhambi. Haleluya. Utashindwa kutoka huko. Hebu kaa fahamu, usiingie kule, utashindwa kutoka huko. Unajua dhambi tena inalewesha mtu. Kama dhambi haileweshi mtu, hakuna mwanamke angetoka kwao anaenda kuoleka. Kila mtu angekaa kwao. Lakini analeweshwa na maneno na maneno. Akija leo mwenyewe anabeba kikapu yake anaenda. Haleluya.
Inalewesha akili ya watu. Haleluya! Na kama umeleweshwa na mambo yako, leo rekebisha. Leo rekebisha. Tuendelee.
Fundi stadi hufanyisa vitu vyote, bali amwachirie mpumbavu ni kama awaachirie watu wapitao.
So unaona, fundi stadi hufanya kila kitu kuwa sawa, lakini aitilie, yani mtu ambaye anaandika wapumbavu ako na shida. Ako na shida kwa sababu akiambia hao watu tuende huku, hao wanaenda huku. Anawaambia tufanye tuunde hii ni stadi, wanaunda kitu kingine. Haleluya. Anawaambia leo tulikuwa tunataka table chair, huyo fundi naye anaenda anaunda kitu kingine tu. Kwa hivyo fundi stadi anafanya mambo yake kuwa sawa. Hebu chukua hiyo nafasi uwe fundi stadi wa maisha yako. Na maisha yako itakuwa sawa. Maisha yako itakuwa sawa. Usiandike watu wapumbavu watakuharibia heshima yako. Hey! Bwana asifiwe sana. Hata kama unauza mboga, si unajua kama siku nyingine unaambia mwenzako ningojeeko hii mboga. Naenda kwa chama. Huyo mtu ni mzuri kweli. Kama ni mpumbavu, mtu akikuja na anauza yake. Na anauza yake. Yako ukikuja anasema hakuna mtu. Wewe ukirudi anasema hakuna mtu aliuliza. Ile uliwacha hakuna mtu. Na yeye yake ameuza. Bwana asifiwe sana. Naona hiyo maneno. Tuendelee pale.
Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake.
Yaani tusiwe watu wa kurudia rudia dhambi. Utakuwa kama umbwa inatapika ikisikia njaa tena inarudi kula matapiko. Si uliwachana na huyo mwanamke. Tena anakupigianga simu ya nini? Wewe kichwa yako ni mzuri. Na wewe uliwachana na huyo mzee. Unampigia simu ya nini? Toka huko. Wewe sasa unafananishwa na mtu na mnyama. Bwana asifiwe. Sababu unarudi bibi akikosa kidogo umerudi kando. Najua halo. Tena unakifika unaenda kupiga simu mbali. Unajua hiyo simu hawapigangi kama mtu hako. Anaenda akipiga na anasema, huyu naye anapenda kusumbua. Ehe. Ndiye anarudi tena. Anarudi sasa. Nini? Nasikia kichwa. Mambo kama hayo, wewe sio fundi sana. Unarudia rudia maneno, wewe si sawa. Soma hapo.
Kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko yeye.
Usiwe mwenyewe unajipa max. Waje watu wakupee max. Maana watu wengine ni viburi, hata umrekebishe amebaki tu pale. Hata akivaa nguo mbaya unamwambia fulani leo atafaa. Bwana asifiwe sana. Hata umwambie susukuweko meno imeoza. Yaani amebaki tu kiburi majivuno. Kama uko hivyo hauko sawa. Bwana asifiwe sana. Tukubali kunyoroshwa na kurekebishwa na tutaenda mbali.
Mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu.
Basi hawezi enda mahali. Wachia tu hapo. Omundu mtovu, oh, hii game hata haiwezi lima. Omundu mtovu apiga kuhubiri leo tutahubiri ile siku nyingine. Omundu mtovu anasema wimbo na Bwana asifiwe sana. Mtu wa nguvu unajikaza, unasimama faa. Mungu atakuinua, Mungu atakupigania. Mwaka huu utakuwa wako. Leo usiwaje kuchukua baraka zako. Chukua baraka zako, sema leo mimi namba 1. Mimi ni namba 1. Wewe umekuwa namba 2 mara nyingi sana. Unakuwa namba 4 mara nyingi. Leo chukua namba ya kwanza. Kwa kila matendo ambayo utatenda kuwa namba 1. Bwana asifiwe sana. Na ukichukua namba ya kwanza katika maisha yako, kila kitu utakuwa unamaliza, ndio wachawi wanakuja kuangalia, bwana alikeo. Unamaliza kitu, kumbe mtoto wako alimaliza kusoma. Kwa sababu sasa wewe utakuwa wa kwanza, mchawi namba 2. Kitambo afike kwako, wewe umesonga umeenda. Haleluya. Na tunataka tufanye mkataba ya kwamba wachawi wote mwaka huu waliofunga maisha yetu, wakafunga njia zetu, Ya chini. Wachawi wafanye nini? Katika wamechoka. Yaani ukienda mbele wanakufuruta, ukienda mbele wanakurudia hapo. Tumerudi rudi huko leo, hatutaki kurudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama wewe ni mfifu wa maombi, siku ya kuenda kufunga, labda yote watu wengine walikuwa hapa. Sasa leo ndio siku ya maana hawako. Leo ndio ya maana, siku zenye hazikuwa za maana walikuwa. Unaona hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara ama si hasara? Ukisoma kitabu cha Ezekieli na hasara. Ezekieli inasema hata kama ulifanya mambo mazuri 1,000,000 na ukosee leo na Yesu akuite leo, yote uliofanya ni X, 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 X. Kwa hivyo afadhali kumaliza kuliko kuanza na kushindwa. Yeah. Wale watamaliza hii mwaka na kanisa, Mungu awabariki sana. Wale wataanza kuwa waombezi kwa hii kanisa. Kama utakuwa muombezi, Mungu akubariki sana. Inua tu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Wakati unaombea kanisa na wewe pia unaomba. Mungu anakujaza. Tusimame. Nataka hivi. Nataka wagonjwa wakuje. Anaweza. Anaweza. Sasa wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya uponyaji. Watakase na damu ya Yesu wapate uzima. Pepo la magonjwa na kemea kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa wapendwa wa shetani. Wewe sio na kwa jina la Yesu pepo toka. Ukimwi toka. Typhoid toka. Laana toka. Kansa toka. Sasa wanaposimama wasimame na uponyaji. Na ni kwa Yesu mkombozi mwema na kuamini. Na Mungu awaponye na watende mema. Haleluya. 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 Basi nataka wale wanatafuta kazi. Tutaki mwaka huu kukosa fungu la 10 hapa na sadaka. Watu waende wabarikiwe. Kuja kama unataka kazi, kazi. Sio biashara, kazi. Kama unatafuta kazi. Hey. Yesu anaponya. Kama unatafuta kazi, Yesu Baba. Mungu anafungua na kutendea aliyo mema. Mwambie Bwana nahitaji kazi, nahitaji kufunguliwa. Baba niondolee aibu, nitakase. Hey. Mwambie Bwana unaweza, Baba nifungulie kazi. Kweli. Yesu. Yesu kimbilio. Yesu Bwana. Hey! Bwana asante kwa sababu ya wapendwa. Wamenyenyekea mwaka huu, wamechoka kuchekwa. Wanahitaji kufunguliwa katika maisha yao. Baba, fungua njia ya kazi, fungua njia ya kazi, wapatie nafasi ya kazi, utasema na asante. Pepo ambaye wafunga kazi ya laana za ukoo, kazi ya wachawi, mapepo, watu ambao hawakufanya kazi, tunawaamrisha waondoke ndani yao katika jina la Yesu. Pepo toa, mashetani toa, laana za ukoo toa, uchawi toa. Baba, wafungue, maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu mkombozi naomba na kuamini. Basi Mungu amekubariki, enda ungojee baraka zake, utunze vizuri. Bwana asifiwe. Andoa, ndoa, ndoa.
Anaweza.
Anaweza Yesu. Ndoa, ndoa. Kama uko na shida kwa ndoa, kama ndoa yako haiendi vizuri ama mtoto wako, kuja. Oh.
Kimbilio.
Kabisa Mungu wa majeshi. Baba, nakuinua Jehova, maana wewe ni Mungu.
Mwaka huu utakuwa tofauti. Basi tunaweza keti. Oh, haleluya.